Uhai wa Injili. Leo Mama Kanisa anaadhimisha Jumapili ya tano ya Kwaresma, na masomo yetu ya leo yanatoka katika vitabu vifuatavyo. Somo la kwanza latoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 aya ya 12 hadi ya 14. Somo la pili latoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 8 hadi ya 11, na Injili yatoka Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 45. Na sasa tusikilize masomo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta. Dada yake ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe na huo. Naye Yesu alimpenda Marta na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu wana Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ulimwenguni huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa ataishi milele, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwambia umbu lake Mariamu faraghani, akasema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Marta. Basi wale Wayahudi walipokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwako Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walipofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni mwake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu amemfumbua macho yule kipofu? Hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika katika kaburi, nao lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Bwana, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwamini. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunazidi kukaribia kabisa katika sikukuu ya Pasaka. Uhai wa Injili katika Jumapili ya leo watupeleka tutafakari kuhusu makaburi. Tunatafakari kuhusu kifo. Kifo na makaburi ni vitisho dhidi ya uhai. Tunaendelea katika kipindi hiki, na ndani ya masomo ya leo tunaona na kutajiwa baadhi ya mambo ambayo labda kwa namna moja nyingine pia yanatutisha. Wapendwa, kifo na maisha havikai pamoja. Kifo na uhai havikai pamoja. Kifo kinatisha. Makaburi yanatisha. Makaburi yanakaa mbali na mitaa ya watu. Wafu huonekana wakipelekwa mbali na makazi ya watu. Somo la kwanza tumesikia katika kitabu cha Nabii Ezekieli akiwaambia wana wa Israeli kwamba huyu Mungu atainua makaburi yao, na akishainua makaburi yao basi atatenganisha ule ukale na usasa, na Mungu huyu atawatoa katika maisha ya dhambi na kuweka katika maisha mapya. Huyo ndio Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli na Mungu wa milele. Na Mungu anaahidi kuyatenda haya katika mkono wake wenye nguvu. Somo hili lataja makaburi ambayo hawakuwafurahisha pia wana wa Israeli. Katika somo la pili ambalo tumelisikia, tumesikia Paulo anapoandikia Warumi anataja na kusema kwamba miili yetu imekufa kwa sababu ya dhambi. Miili yetu imekufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi yafananishwa na makaburi. Dhambi yafananishwa na maiti. Dhambi yafananishwa na kitu kisicho hai. Miili yetu ambayo tunaipenda sana, kama inabaki katika maisha ya dhambi, yaweza kuonekana ni kama makaburi tu yanayotembea. Ndio falsafa ya Paulo katika somo la pili. Makaburi yanayotembea yanaweza kwenda huku na huku, lakini ukikaa ndani ya Kristo Yesu, basi Kristo atauisha mwili wako na Kristo atakaa ndani yako. Na kwa sababu Kristo hakai katika makaburi, basi atafanya mwili wako uweze kuwa mwili wa utakatifu. Tumeona katika Injili Kristo anakaa na hawa ambao wamepata msiba katika familia ya Lazaro. Hakai na maiti, hakai na makaburi. Uwepo wake mara moja unaleta uhai kwa Lazaro. Hayo ndio maisha ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Uwepo wa Kristo katika maisha yetu, hata kama tuna dhambi kubwa kiasi gani, Kristo akishakusamehe, Kristo anabaki na wewe. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera ya nchi gani, lakini Kristo akishakusamehe anabaki na wewe na mwili wako unakuwa salama. Huyo ndio Kristo anayefufua wafu. Huyo ndio Kristo ambaye anaenda kufungua makaburi ya wale ambao wanamkimbilia. Katika Injili ambayo tumeisikia hivi punde, Injili ya Yohane, Yesu anaenda kumfufua Lazaro. Ukiangalia kwa makini ni kama Yesu alijichelewesha hivi. Alishasikia Lazaro kwamba amepata changamoto, lakini hakwenda mara moja. Ni kama alikuwa anasubiri muda wake ufike, na kupitia Lazaro Mwenyezi Mungu atukuzwe. Yesu anamfufua Lazaro na anaonesha ukuu wake. Anaonesha kwamba yeye ni zaidi ya kifo. Anaonesha kwamba kifo hakimtawali, kifo hakina ushindi. Yesu pia anaonesha wazi kwamba siku moja atafufuka katika wafu. Kama yeye ameweza kumfufua huyu Lazaro na akawa mzima tena, basi kifo hakitamtawala katika maisha yake. Atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo Kristo anawaandaa mitume wake ili wasije wakabaki na mawazo hayo kana kwamba kifo kitashinda dhidi ya Yesu. Kifo hakishindi na Mungu hashindwi na kifo. Yesu alipambana sana na mtazamo wa wengi, hata mtazamo wa wafiwa aka Marta na wenzake. Alipambana na mtazamo wa mitume na wanafunzi wake ambao hata kuna wakati walidiriki kutamani kwenda kufa pamoja naye. Lakini Yesu alijua huo sio mpango wa Mungu, na hakutamani hata mara moja, hana wala hakuwashawishi mitume wake wafe pamoja nao. Angeweza kuwashawishi, angeweza kulia nao, angeweza kuona wazi kwamba kwa nini hawa wananiacha msalabani peke yangu, lakini hakulalamika hata mara moja kwamba mitume wengine wako wapi ili waweze kufa pamoja naye. Hata Yohane ambaye alikuwa yuko pale chini ya msalaba, Yesu bado hakutamani Yohane asulubiwe na kuuawa pamoja naye. Alijua kwamba yeye ambaye anakufa kwa ajili yetu sisi, hiyo ilitosha sadaka moja yake msalabani, na ingetosha kuwa ni sadaka ya wote ambao wanamwamini. Wayahudi waliendelea kumvizia, ingawa hawakujua kwamba Yesu baadaye atafufuka. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Injili hii yetu iliyo hai, Injili hii ambayo haifungwi na kifo, Injili ambayo iko hai siku zote, leo inatupa nafasi ya kusali zaidi ili Mwenyezi Mungu aweze kutuongezea imani. Tuongezewe imani kama Martha na Maria ambao walipaswa kusali zaidi waweze kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Tusiwe na wasiwasi hata kidogo. Pale ambapo Martha alionekana na wasiwasi kwamba Lazaro amekufa siku nyingi, je, Yesu utaweza kumfufua? Mbona ananuka sasa? Yesu akamwambia, usiwe na wasiwasi, uwe na imani, Lazaro atafufuka. Wapendwa, tuweke bidii ya kutafuta uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza na maisha ya dunia hii. Tunapaswa kujiandaa kuweza kupokea huo uzima wa milele, maisha ya utakatifu, maisha ya upendo, maisha ya kubaki na Mungu mwenyewe, tukibaki katika sakramenti zake, kupokea Ekaristi Takatifu, na huyo ndiye Mungu ambaye anatupenda wote, Mungu aliye upendo. Wapendwa, kifo na dhambi havitawali. Hata kama kuna wakati tunaogopa kifo, twatishika na vifo vya wenzetu, lakini tujue wazi kwamba kifo na dhambi havina nafasi katika maisha yetu. Tusimame imara na kuinuka kutoka kwenye makaburi yetu. Kila mmoja akikaa vizuri ataona lipi ni kaburi langu ambalo najichimbia mwenyewe, na saa ingine hutamani kutoka huko kabisa. Makaburi haya yanatisha mbele ya Mungu. Makaburi haya yanatisha mbele ya wenzetu. Hata pia wanaweza kukuambia kwamba hapa ondoka, upo makaburi ambayo yanatisha. Somo la pili asema kwamba atatuinua na hayo makaburi yetu. Tuondoke mara moja kwenye makaburi yetu. Wapendwa, Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Tukimfuata yeye tutaona njia ya kupita. Tukibaki na yeye tutaona ukweli wote, na tukibaki na Kristo tutabaki na uzima wa milele. Hatutakuwa na wasiwasi wa makaburi wala vitisho vya kifo. Tuondoke kwenye makaburi yetu mara moja na tumkimbilie Kristo ambaye anaenda kutuonesha katika njia ya ukweli na uzima. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, tafakari yetu ya leo imetolewa na Padri Bernardo Ungalia, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida. Mungu awabariki nyote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.